Na sasa tuangazie kampeni za Azimio kule kaunti ya Kakamega. Kiongozi wa ODM Raila Odinga amesema yupo tayari kulikomboa taifa kutoka kwa minyororo ya uchumi mbaya ambao umesababisha gharama ya maisha kupanda maradufu. Aidha, Raila ameapa kupigania kikamilifu jinamizi la ufisadi endapo atachaguliwa kuwa rais. Zakius Masame na maelezo ya siku ya tatu ya ziara ya Raila Kakamega.
Mgombea wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameendeleza ziara yake eneo la Magharibi kwa siku ya tatu mfululizo. Raila aliyepiga kambi katika maeneo bunge ya Shinyalu, Ikolomani na Navakholo kaunti ya Kakamega amesema kuwa ametia visu makali kweli ili kukata zimwi la ufisadi atakapoapishwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya Agosti.
Nataka kumwambia Ruto.
Kiongozi huyo kadhalika amesema naibu wa rais William Ruto hafai kupewa nafasi nyingine ya uongozi, akimtaja kama kikwazo kwa utendakazi wa serikali ya sasa.
Uhuru alisema ati hao watu wanaiba kila siku shilingi bilioni 2. Kila siku bilioni 2 inapotea. Katika mwaka bilioni 700. Unanielewa? Mimi najua pale ambayo wanapenya naye na kuingia kwa hazina zetu na kuiba pesa zetu. Nitaziba hizo mianya zote. Nitapata pesa ya kutosha ya kumpa mpango kama hii. Sawa?
Viongozi walioandamana na Raila katika kuwakaribisha wabunge Bernard Shinali wa Ikolomani na Emmanuel Wango wa Navakholo katika chama cha ODM wanasema nafasi murwa ya Raila kuingia Ikulu imewadia.
Tumesema hata hao wakichukua Musalia Mudavadi kuwa presidential candidate wa Kenya Kwanza, Waluhya wameamua watapigia Raila Amolo Odinga.
Alafu jamaa anakuja anaweka hapo ati yao sijui nini, watu wa vitendawili, takataka. Takataka. Abani banje. Mko tayari tutembee pamoja? Mko tayari?
Raila Odinga anatarajiwa kutamatisha ziara yake siku nne eneo la Magharibi kwa kuzuru maeneo bunge ya Likuyani na Lugari akiwa mwenye tabasamu kuu baada ya kupata wafuasi wapya mbele ya uchaguzi mkuu ujao. Zakius Mwasame, NTV, Kakamega.